Imani kwa Mungu wetu, imani kwa Mungu wetu. Mimi na wewe imetupasa kuwa na imani bila kupunguka kwa namna yoyote ile katika maisha yetu, iwe ni usiku, iwe ni mchana, tusimame kwa uthabiti wa imani yetu tukimwamini Mungu. Hebu kumbuka ulipopokea wokovu, uliupokeaje? Ulikuwa na imani kubwa ya kuamini ni Mungu mwenye nguvu amekuokoa. Sasa mbona umepunguka? Umepunguka kwenye imani yako, umepunguka katika kumwamini Mungu. Ndio maana umeiacha huduma, na ndio maana umekaa, ndio maana unaamua niende kanisani au nisiende. Imani tuliyoipokea kwa Yesu Kristo pale tulipookoka iko wapi kwetu? Iko wapi leo? Inatakiwa tuwe na imani, imani isipunguke, imani ya kumwamini Yesu Kristo ambaye ni mfano wetu, tunatakiwa tushikamane nayo, tuilinde imani yetu. Imani inalindwa, imani inalindwa, imani inatunzwa. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Tushikamane na uthabiti wa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishikamana na uthabiti.